Baadhi ya viongozi wa upinzani wakiongozwa na Kalonzo Musyoka wameapa kuendelea kupinga mikataba kati ya serikali na kampuni ya Adani. Kalonzo ameikashifu serikali kwa kuendelea na mikataba hiyo hata baada ya maswali kuibuka kutoka kwa Wakenya. Na sasa anadai kwamba hoja ya kumbandua naibu rais Rigathi Gachagua mamlakani ni mbinu ya kuwapumbaza Wakenya kutofahamu yanayoendelea. Emily Chebet na mengi zaidi.
Kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka aliungana na viongozi wengine wa upinzani ambao wameikashifu serikali kwa kuendelea na mikataba ya kampuni ya Adani hata baada ya tetesi kutoka kwa baadhi ya Wakenya kuhusu uwazi wa mikataba hiyo.
2 days ago, even with the overwhelming public resistance, the broad-based government went ahead to sign another 95 billion energy deal with the Kenya Electricity Transmission Company, KETRACO, and Adani for another 30 years. This will also not go unchallenged.
Kulingana na viongozi hao, mswada wa kumtimua naibu wa rais Rigathi Gachagua ofisini ni mpango wa kuwahadaa Wakenya huku serikali ikiendelea kukiuka katiba.
The issue here is not Gachagua. The issue is what you have just been talking about. Some of us hold the view that this parliament was impeached by Kenyans on the 25th of June. So they lack the moral authority to adjudicate on such heavy matters of national importance.
Viongozi hao wameshtumu bunge la taifa kwa kile wamekitaja kama kwenda kinyume na matarajio ya wananchi kwa kuyapa kipaumbele masuala ya kisiasa huku mambo muhimu ya kitaifa yakipuuzwa.
The so-called public participation turned out to be a referendum question on William Ruto himself. Was that ever recorded? So I think that this impeached parliament should have also taken into account what Kenyans said on the public participation forum.
Kalonzo amesisitiza kuwa upinzani utaendelea kukosoa serikali hasa wakati sakata zinapochipuka. Emily Chebet, Nipashe Wikendi.